Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ikiwa haijapatwa na chenye kukhofisha, basi nafsi hiyo ina amani. Nafsi ikiwa haijaingiwa na maradhi, nafsi ina amani. Nafsi haijaingiwa na vita, nafsi hiyo ina amani, kama ambavyo tulipo katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuna vita, hatuna maporomoko ambayo wanayapata wenzetu, matetemeko ya ardhi, vimbunga hatuna. Kwa hivyo tuna amani, tusiichezee amani hii. Ndugu zangu, miongoni mwa vitu ambavyo vinahofisha ni milipuko ya maradhi, matetemeko ya ardhi, vimbunga na vita na watu kuuliwa ovyo. Hatuna hali hizo sie. Tusipomshukuru Allah kwa neema hii, Allah atabadilisha, ataleta badala yake. Hiyo badala itatufanya tukimbie kama wanavyokimbia wenzetu. Tutaenda wapi sisi wa Tanzania ikiwa watu wanakimbilia Tanzania? Ndugu zangu, ndio mmoja katika wasemaji alipokuwa akizungumza amani ya kiwiliwili kinapokosa maradhi, alisema hivi: asiha tajun ala ruusi al-asiha la ya'rifuna qimataha illa al-mardha. Afya ni taji ya ufalme ambayo wamepewa watu wenye afya, na hawatambui watu walio na afya thamani ya afya ila wale wenye maradhi. Walio na afya huwa hawatambui thamani ya afya zao ila wenye maradhi. Kadhalika walio na amani hawatambui thamani ya amani mpaka iondoke. Wakianza kukimbia, kuwakimbia watoto wao, kukimbia wake zao, kuacha mali zao, ndio wanamuomba Mungu awaletee amani, wakati huo wamechelewa. Isifike hali hiyo katika nchi yetu. Kila mmoja ajitahidi kuwa mlinzi wa amani, ndugu zangu. Na yote haya ya mikusanyiko kama hii ni matunda ya amani tulionayo. Tuoneni amani ni neema, neema ambayo baadhi ya wenzetu wamenyimwa. Wenzetu wanatulia wivu katika nchi za jirani. Tanzania tunavyoishi, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa utulivu. Kama hivi uchaguzi unakuja, kila mmoja asiwe sababu mkono wake ndio kuvuruga amani. Kila mmoja wetu adhibiti ulimi wake usiwe sababu ya kuvuruga amani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu amani yake iendelee kudumu. Mwenyezi Mungu amjalie rais wa nchi hii awe na amani na utulivu na afya njema, na ajalie wote wanaomsaidia Mwenyezi Mungu awape utulivu na fikra salama. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie mufti wetu wa Tanzania awe na afya nzuri na asimamie nchi yetu kwa amani na utulivu. Mwenyezi Mungu pia atupe amani na utulivu na atuondolee maradhi sisi na wazazi wetu, atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu, awarahamu mashehe wetu, awape amani huko makaburini walipo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Juma Kitetere. Alhamdulillah, tunashukuru salatul Eid imekwisha uzuri, imekwisha kwa amani. Nadhani kila mmoja akasikia khutba kwamba siku hii ya leo ni siku kubwa na ni siku adhim sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia siku hii ya leo ni lazima tuitumie kwa uzuri, na ukitumia kwa ubaya basi madhambi yake ni makubwa sana. Kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asa Allahu yawmul Eid fakaannama asahu yawmul Eid, mwenye kuwafanya maasi katika siku hii ya leo Basi ni sawa na amemasi Mwenyezi Mungu au amemkhalifu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Majina naitwa Salum Mshana, ni mwenyeji katika mji wa Dodoma. Nimepata ibada hii ya Aljuma nyuma ya takbira imamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hotuba imetufunza mengi. Kwanza kabisa hotuba iliongelea kuhusu amani. Amani ikiwa na maana kwamba kwa neno pana, amani kwa sisi na familia zetu, amani pia kwa serikali yetu pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo nawasisitiza Waislamu wenzangu pamoja na pia wananchi kwa ujumla, tudumishe amani kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu na mafanikio mema. Asante sana.
Huu ni Ummati Muhammad ambao unatoka hapa katika viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma kuadhimisha ama kuswali swala ya Eid, ambayo hii ni swala inajulikana kwa jina la Eid al-Adha ama Eid al-Hajj. Ni ibada maalum inayoswaliwa na Waislamu kote duniani katika siku ya Eid al-Adha ambayo huadhimishwa tarehe 10 Dhulhijja, siku ya kumaliza ibada ya Hajj kwa mahujaji walioko Maka. Hii ni Eid ya pili kwa mwaka wa Kiislamu na pia huitwa Eid ya kuchinja kwa sababu ya kuchinja kwa wanyama ambao hujulikana ama huonekana kama ni sadaka. Na leo tuishi hapo, bila shaka nikutakie Eid al-Hajj ama Eid al-Adha njema. Jina langu ni Zainab Ntima, kwa niaba ya mwenzangu anaitwa Edson Roy Kiza. Hadi wakati mwingine.